Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu biyawmil qiyama, ninaiapia siku ya Kiyama. Wala uqsimu bin nafsi lawama, na ninaiapia nafsi inayojilaumu. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama, hivi anadhania mwanadamu kwamba siwezi kuikusanya mifupa yake baada ya kufa? Bala, kwa nini nishindwe? Qadirina ala an nusawiya banana, naweza hata kuzisawazisha alama za vidole vyake. Bal yuridu al-insanu, lakini kwa kukanusha kiyama anataka mwanadamu liyafjura amama, awe huru kufanya maovu yaliyopo mbele yake. Yasalu ayyana yaumul qiyama, anauliza kiyama kipo lini? Fa idha bariqa albasaru, siku litakapokodoka jicho, yani siku atakapokufa. Wa khasafa alqamaru, na mwezi utakapopatwa. Wa jumia ash-shamsu wal qamaru, na jua na mwezi vitakapochanganywa pamoja. Yaqulu al-insanu yawma idhin aina al-mafar, mwanadamu siku hiyo atasema kimbilio liko wapi? Wapi pa kukimbilia? Kalla la wazara, hapana, hapapo pa kukimbilia. Ila rabbika yawma idhinil mustaqarr, leo utakuwa ni mwenye kutulia mbele ya Mola wako. Yunabau linsanu yawma idhin, atajulishwa mwanadamu siku hiyo, bima qaddama wa akhara, mambo aliyoyatanguliza akiwa yuhai na mambo yaliyofuata baada ya kufa kwake yanayohusiana na yeye, yote yatajulishwa. Bali linsanu ala nafsihi basira, lakini mwanadamu mwenyewe anajijua, anaiona nafsi yake. Walau alqa maadhira, japo ana mazoea ya kutoa dharura nyingi. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiitikisie Qur'ani ulimi wako kuifanyia pupa. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, hakika ni jukumu letu kukukusanyia na kukusomea. Fa idha qara'nahu, basi tutakapokusomea, fattabi' qur'ana, fuata ule usomwaji wake. Thumma inna alaina bayana, halafu ni jukumu letu kukufafanulia. Kalla bal tuhibbuna alajila, sivyo mnavyofanya, lakini nyinyi mnapenda zaidi maisha haya ya sasa ya dunia. Watadharuna alakhira, na mnadharau akhira, hamtayarishi chochote kwa ajili ya akhira. Wujuhu yaumaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kung'ara. Ila rabbiha nadhira, zinaangalia kwa Mola wao. Wa wujuhu yaumaidhin basira, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitakuwa zimekunjana. Tadhunnu an yufala biha faqira, zitakuwa zina uhakika kuwa zitafanyishwa kazi ngumu. Kalla idha balaghati taraqi, acheni tabia mbaya, mtakuja kufahamu ukweli wa yote haya siku roho itakapofika kooni. Waqila, na wakati huo patasemwa, man raqin, nani atamsomea mgonjwa huyu? Wadhanna annahu alfiraq, na mgonjwa mwenyewe atakuwa na uhakika anakufa, kishaona dunia anaiacha, anaenda akhera. Waltafati saqu bisaqi, na muundi wake mmoja utakuwa umeambatishwa na muundi mwingine, miguu ishanyoka.
Ila rabbika yawmaidhinil masaq, siku hiyo unachungwa kuelekezwa kwa Mola wako. Fala saddaqa, lakini mtu anaelekezwa kwa Mola wake, yani ndo anakufa, anaiacha dunia anakwenda akhera. Fala saddaqa wala salla, hakuamini yale aliyoambiwa wala hakusali. Walakin kadhaba watawalla, lakini alipinga akakadhibisha, na ile haki au dini kwa ujumla akaiweka mgongoni. Hakuthamini chochote kwenye dini, siku anakufa hajajitayarisha na lolote. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, kesha alipokuwa yuhai alikuwa anatembea kwa majivuno mbele ya watu wake. Aula laka fa aula, ole wako tena ole wako, mtu mwenye tabia hiyo. Thumma aula laka fa aula, tena ole wako kesha ole wako. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, mwanadamu anadhani hapa duniani kaletwa akaachwa bure tu afanye anavyotaka. Alam yakun nutfatan min maniyin yumna, kwani si alikuwa tone tu la manii lililomiminwa kwenye mfuko wa uzazi. Thumma kana alaqatan, alafu tone hilo likawa ni donge la damu. Fakhalaqa fasawa, Allah akaliumba mpaka akamtimiza kiumbe sawa sawa. Faja'ala minhu, alijalia Allah kutokana na tone lile lile la manii, azaujaini, kaumba viumbe wa namna mbili, adhakara wal untha, mwanamme na mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin, aliyeyafanya hayo kumuumba kiumbe kutokana na sababu dhaifu, tuseme ndo hana uwezo. Alaisa dhalika, hakuwa aliyeyafanya hayo, biqadirin, kuwa na uwezo, ala an yuhyiya almauta, wa kumhuisha mtu aliyekufa. Kama kaweza kutokana na tone dogo la manii kuumba mtu, anashindwa kumfufua baada ya kufa? Bala wallahu ala kulli shay'in qadir. Tulimalizia sura hiyo, Suratul Alqiyama, na leo tunaingia sura ifuatayo, sura ya 74, Suratul Mudaththir, sura ya mwenye kujifunika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika. Qum faandhir, simama na uonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe. Warujza fahjur, na uchafu epukana nao. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo lenye manufaa kwa watu kwa kutegemea kipato kutoka kwa watu. Wale rabbika fasbir, na uwe mvumilivu kwa ajili ya Mola wako. Maagizo haya inakuwa ni darsa ya pili aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutoka kule pangoni. Aliporudi nyumbani akaletewa aya hizo. Kwa ufupi, Suratul Mudaththir makiyatun, ni sura iliyoteremshwa Maka. Wa ayatuha 56, aya zake ni 56. Sha'nuha kasabiqatiha, maudhui ya sura hii ni sawa sawa na sura iliyotangulia kabla yake, Suratul Muzammil. Maudhui ya Suratul Muzammil inafanana na maudhui ya Suratul Mudaththir. Tatahaddathu an ba'dhi jawanibin inazungumzia baadhi ya mambo special min shakhsiyati rasuli al-a'zami sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na shakhsia, personality ya mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Walihadha sumiyat suratul Mudaththir, na kwa sababu hiyo ni sura inayomhusu mwenyewe mtume, ndio maana ikaitwa Suratul Mudaththir. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bitaklifi rasuli, kwa kumkalifisha mtume, yani kumpa majukumu ambayo anawajibika kuyatekeleza. Amekalifishwa mtume sallallahu alaihi wasallam binuhudhi bi'abai da'wa, alifanyie kazi kwa umuhimu wote jukumu la dawa, yani kulingania watu. Walqiyami bimuhimmati tablighi bijiddin wa nashatin, na asimamie suala alilopewa la kufikisha ujumbe wa Mola wake kwa juhudi na uchangamfu. Wa indhari alkufari, na kapewa pia jukumu la kuwaonya makafiri wakiendelea na ukafiri wao mpaka mauti yakawakuta, kwamba watapata matokeo mabaya. Wasabri ala adha alfujari, pia sura hii imemuagiza mtume awe mvumilivu kwenye maudhi atakayoyapata kwa watu waovu, hata yahkuma Allahu bainahu wa baina a'daihi, avumilie ugumu wa kazi yake mpaka Allah atakapoleta maamuzi yake kuhukumu baina yake na baina ya maadui zake. Thumma, kesha aya zilizofuata baada ya hapo, tawalati suratu tundhiru wa tuhaddidu ulaika almujrimin, aya zilizofuata zikawa zinawaonya na kuwakemea hawa wakoseaji, watu wenye makosa. Biyaumi nasibin shadidin la rahata lahum fihi, wameonywa wajiandae na siku ambayo ni ngumu, siku moja nzito, haina raha hata kidogo kwa mtu mwenye makosa. Lima fihi min alahwali wa shadaid, haina raha kwa yale yatakayokuwemo kwenye siku hiyo, mambo ya kutisha na yenye shida kwa watu. Wa baada dhalika, na baada ya aya hizo, wa baada dhalika albayani, baada ya aya hizo zilizobainisha, alladhi yartadau lahu linsan, aya zilizowaonya makafiri, mwanadamu mwenye akili yake timamu hufahamu na huzinduka. Baada ya hizo, tahaddathat suratu, imesimulia hii sura an qissati dhalika shaqi alfajir, kisa cha huyu mtu mmoja muovu mwenye makosa ambaye alikuwa ni Alwalid ibn Mughira, Alwalid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira. Alladhi, huyu ni mtu ambaye samia alqur'ana, aliisikia Qur'ani, alipita kwa mtume akamsikia anasoma Qur'ani na akakaa kuisikiliza. Waarifa annahu kalamullah, baada ya kuizingatia vizuri akajua kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, kweli ni maneno ya Mola aliyeumba, si maneno ya binadamu wala si maneno ya jini. Walakinahu, lakini bwana huyu fi sabili zaamati wa hubbi riasa, bwana huyu baada ya kuhakikisha Qur'ani ni maneno kweli ya Allah, kwa njia ya kupenda ukubwa na kutaka kuosha hadhi yake kwa watu wake, zama annahu min qibali sihri, alipindua maelezo akasema Qur'ani si maneno ya Mungu, ni maneno yanayotokana na uchawi. Alladhi taarafahu albashar, uchawi ambao Muhammad kajifunza kwa wanadamu. Kwa hiyo kuna wachawi wamempa mbinu za uchawi, akajitangaza mtume kupata sifa na cheo kwa watu. Hayo ni maneno ya Walidi mwenyewe.
Thumma, kisha baada ya aya hizo, tahaddathat suratu alkarima, imesimulia sura hii tukufu, ani nari allati awada Allahu biha alkuffar, kuhusiana na moto ambao Allah amewaandalia na akawaahidi makafiri. Mtu atakayeondoka kafiri atamtia motoni. Wa an khazanatiha alashidda, pia aya zinazungumzia wafanyakazi wa moto huo ni wakali. Wazabaniyatuha, na wale watunzaji wa huo moto mazabania, alladhina kullifu bitadhibi ahliha, ambao wamepewa kazi ya kuwaadhibu watakaoingizwa motoni. Waadadahum, akataja Allah na idadi yao. Walhikmatu, na hikma iliyopo ya kutaja idadi ya malaika, min takhsisi dhalika aladad, kutaja hiyo figa aliyoitaja ya 19, kataja hikma yake pia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqsamat suratu bilqamari wa dhiyai, sura imeleta kiapo huko mbele katikati ya sura. Allah ametumia kiapo kwa kuuapia mwezi na mwangaza wake, wasubhi wa bahaihi, akaiapia asubuhi na jinsi inavyokuwa inang'ara mwanga wa asubuhi. Ala anna jahannama ihda albalaya al'izam, kaapa kuthibitisha jahannam ni katika mitihani mikubwa watakayotahiniwa nayo watu, au ni katika adhabu kubwa watakazoadhibiwa kwazo watu. Thumma tahaddathat sura, alafu ikasimulia hii sura anil hiwari alladhi yajri baina almu'minina walmujrimin. Imesimulia sura hii huko mbele mazungumzo yatakayojiri. Alhiwar ni mazungumzo, conversation. Alladhi, mazungumzo ambayo yajri baina almu'minina walmujrimin, yatapita mazungumzo baina ya waumini na watu wenye makosa, watu walioko peponi na watu walioko motoni. Fi sababi dukhulihim aljahim, waumini watawauliza watu walio motoni, nyinyi ilikuwa kuwaje mpaka mkenda motoni? Kwa nini mkenda motoni? Aya hizo zipo huku mbele tutazikuta, za maongezi baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Wa khutima sura, na imemalizwa sura hii bibayani sababi i'radi almushrikina anil iman, kwa kutubainishia sababu zinazowafanya washirikina wawe wagumu kuamini. Mshirikina, mtu aliyezoea waungu ni wengi, inakuwa ni ngumu kumkinaisha kwamba Mungu ni mmoja na akakubali. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, sababu kubwa ni kwamba wao hata ukiwatishia mambo yaliyoko akhera hawaogopi. Kalla innahu tadhkira, hata ukiwasomea Qur'ani hawafahamu, lakini Qur'ani ni mawaidha tu. Faman shaa dhakara, atakayetaka atawaidhika. Wama yadhkuruna illa an yasha Allah, na hawawaidhiki na Qur'ani ila wale ambao Allah kataka wawaidhike, wale wanaokubali wenyewe. Halazimishwi mtu, ndo maana yake. Huwa ahlu taqwa wa ahlu maghfira, Allah ndiye mwenye takwa na ndiye mwenye fursa ya kutoa msamaha. Takwa anaijua mwenyewe, kwa hiyo anamjua katika viumbe wake mwenye nayo, na msamaha anatoa yeye, na anamjua katika viumbe wake anayestahiki kusamehewa. Kwa hiyo leo tunasoma hiyo Suratul Mudaththir, tumepitia muhtasari wake haraka haraka. Sasa tuanze angalau aya chache za mwanzo kwenye darsa yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika.
Almudathiru, neno mudathiru, almutaghatti bithiyabihi, ni mtu ambaye kajigubika maguo yake, kama mtu ambaye anakashikwa na homa, ukimshika mwili unaunguza, lakini mwenyewe anaona baridi. Mwili unaunguza, lakini mwenyewe anaona baridi. Kwa hiyo anajizongazonga nguo mbili tatu, blanketi kama lipo. Kwa hiyo yule ndo huwa anaitwa mudathir. Atadathuru labsu thiyabi au labsu dithari. Tadathuru labsu dithari. Tadathuru maana yake ni kuvaa hizo nguo zinazoitwa dithari. Wa huwa thawbu alladhi fawqa shi'ari, na dithari inakuwa ni nguo ya ziada juu ya zile nguo za kawaida. Kama hivi mtu kavaa nguo, shati, suruali, juu akajitupia jengine, alafu akajifunika. Wa shi'aru, na hili neno shi'ar, athaubu alladhi yali aljasad, ni nguo ambayo inakuwa inafatana na mwili. Kama si tumezoea, unaoga mwenyewe alafu ndani unavaa fulana nyepesi ya msewe au singlet, alafu baada ya hapo unavaa shati, juu ya shati tena au kanzu, juu ya kanzu ukapiga na vitu vingine. Kwa hiyo dithar au shiar ni nguo ambayo inakuja juu baada ya nguo za ndani zilizotangulia. Wa minhu hadithu al-ansari, na kuna hadithi aliyoitoa mtu mmoja wa Madina, au walikuwa wanazungumza watu wa Madina. Al-ansaru shi'ar wan-nasu dithar. Mazungumzo yapo yamenukuliwa. Al-ansaru shi'ar wan-nasu dithar. Ansari, watu wa Madina, ni shi'ar, ni nguo za ndani baada ya mwili hizo. Wannasu, na watu wengine waliokuwa sio ansari, adithar, ni nguo za ziada za juu. Ni mfano katika lugha. Hikma ya kuitwa ya ayuhal mudathiru, jina hilo kaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyemwita hivyo ni malaika ambaye kaja kwa idhini ya Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah, kwa hiyo aliyetumwa kuileta kwa mtume ni Jibril alaihi salam. Walipokuja baada ya kutoka kule pangoni, akamkuta mtume yuko kwake. Kwa kitisho alichokiona kule pangoni, kaja nyumbani kamwambia mkewe, nifunike nifunike, sijisikii vizuri. Kwa hiyo akawa Jibril kaja akamkuta kajifunika funika sana nguo nyingi, ndo akamwita kwa ile wasifu alomkuta nao, akamwita hivyo hivyo, ya ayuhal mudathiru, ewe uliojifunika funika maguo. Hakumwita kwa jina lake wala hakumwita kwa wadhifa wake, ya ayuhar rasulu au ya ayuhan nabiyu, kamwita ya ayuhal mudathiru kwa ule muonekano aliyomkuta nao pale. Ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika funika maguo. Qum faandhir, simama, anza jukumu lako ulilopewa, waonye watu. Tulizungumza tuliposoma suratu Iqra, aya za mwanzo zilizoteremka, kwamba mtume kabla ya kupewa utume alikuwa ana dasturi ya kujitenga na watu. Anaondoka mjini Maka na anaandaliwa chakula, kinywaji na mkewe kwa lengo la kwenda kupata faragha nje ya mji, aangalie namna gani ya kumwabudu Mola wake, namna gani ya kuweza kuwasaidia watu wake, ambao yale maudhi ya watu wake yalikuwa yanamkera kila siku, lakini alikuwa hajawa na maarifa aanze vipi kuyarekebisha. Kwa hiyo alikuwa huwa anajitenga pangoni huko kwenye pango linaitwa Gharu Hira, anachukua chakula chake kama cha wiki au siku 10, ikimaliza anarudi nyumbani, anakaa siku mbili tatu, halafu anachukua matumizi mengine anaenda zake. Sasa alipokuwa yuko huko maeneo ya faragha pangoni, ndo akamshukia Jibrili Kwa sura yake ya kimalaika. Kwa mtume jambo hilo lilikuwa ni la kwanza kuona, kwa hiyo alishtuka, na alipoondoka hapo pangoni kafungasha na akarudi nyumbani. Karudi nyumbani na woga, akamsimulia mkewe yaliyomkuta na akamwambia, nifunike, nifunike, naona kama nishasibiwa na viumbe wabaya. Kwa hiyo alikuwa yuko katika hali ya kuwa yuko kitandani kajifunika. Akaja tena Jibril kwa mara ya pili hapo, akamletea aya hizi: ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika, si nimekwambia umepewa jukumu, wewe ni mtume sasa, na kazi ya mtume ni kufikisha ujumbe wa Mola wake kwa watu. Wewe mbona unalala? Anza kazi mara moja. Qum faandhir, simama uwaonye watu. Jamaa zako unaona tabia zao hizo, wanapotea, wanakosea, simama uwakumbushe. Ya ayuhal mutaghatti biqatifatihi, ewe uliyejifunika funika kwa zana zote, nguo zote ulizonazo. Yuridu nauma, unataka kulala. Si wakati wa kulala sasa hivi. Yaani uko kitandani umejifunika funika, unataka kulala. Waraha, unataka kupumzika, unataka kurelax. Si wakati wa kulala huu wala kupumzika. Umepewa jukumu, unatakiwa uingie kazini, ulifanyie kazi. Qum min madjaika, simama, ondoka hapo kwenye kitanda chako. Qiyama azmin wa tasmimin, usimame ukiwa una azima na dhamira, ukusudie haswa, unaanza kutekeleza jukumu lako ulilopewa. Wahadhiri nasa, uwatahadharishe watu, min adhabillahi, kwamba mbele yao kuna adhabu ya Allah. Watahadharishe na adhabu ya Allah. Illam yu'minu, wataadhibiwa endapo hawatoamini. Salama yao waamini huu ujumbe wanaoletewa, wafuate maelekezo, watasalimika. Wasipoamini wataadhibiwa. Khutiba sallallahu alayhi wasallama, alisemeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallama bihadha lafdhi, kwa tamko hili almudaththir. Huyo aliyekuja kamwita kwa jina hili almudaththir, muanasatan lahu sallallahu alayhi wasallama wa talattufan, kaongea naye kwa lugha ya upole, hajamfokea fokea, we unalalalala na kaongea naye kwa lugha ya upole, lugha ya urafiki. Mwenzetu naona umejifunika, lakini naona si wakati wa kujifunika, huu sio wakati wa kupumzika. Umepewa kazi, anza kazi mara moja, fanya kazi yako. Kama khutiba bilafdhi almuzammil, kama alivyosemezwa kwa neno muzammil. Mudathir na muzammil zina maana hiyo hiyo moja. Kalala, kajifunika, kapumzika. Anaambiwa hapana, si wakati wa kupumzika huu, wakati wewe uingie kazini, jamaa zako wanazidi kupotea, waonye, wafikishie ujumbe, wanyooke. Kama khutiba bilafdhi almuzammil fi surati sabiqa, kama alivyosemeshwa kwa neno muzammil kwenye sura iliyo kabla ya hii. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yataabadu fi ghari Hirai, anafanya ibada zake za kumwabudu Mungu mmoja kwenye pango linaloitwa Gharu Hira. Fajaahu Jibril, akajiwa na Jibril bil ayati alkarima, akaletewa aya tukufu, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, mpaka aya ya 5. Wa hiya awwalu ma nazala alayhi min alqur'ani, aya hizi zilikuwa ndo darsa ya mwanzo aliyoteremshiwa Mtume katika Qur'ani. Ndo wahai wa mwanzo ulioteremka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo kule pangoni aliletewa aya hizo tano, lakini kwa mazingira ambayo hajayazoea, akarudi nyumbani na woga kama mtu aliyepata homa. Kwa hiyo kalala kajifunika nyumbani, kalala kajifunika. Kaja tena yule mjumbe wa Allah, malaika, akamwita kwa lugha aliyomuona nayo pale, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir. Farajaa yarjifu fuaduhu, alipotoka kule pangoni mtume alirudi akiwa moyo wake unapiga sana kwa hofu ya alichokiona. Faqala li Khadija, akamwambia mkewe mama Khadija, zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni. Kwa hiyo akafunikwa na mkewe. Fanazalat, ikateremka, ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Qumil laila illa qalila, simama usiku ufanye ibada, isipokuwa muda mchache wa usiku ndo upumzike. Hizo ni aya kwenye Suratul Muzammil. Thumma fatara alwahyu, kesha baada ya kuletewa aya hizo wahyi ukasita kidogo, hajaja tena Jibril, hajamletea darsa mpya. Fahazina sallallahu alayhi wasallama, mtume akapatwa na huzuni, mbona yule jamaa alokuwa ananijia hajaja, mbona hajaja kunisomesha darsa mpya? Fabaina huwa yamshi, alipokuwa anatembea mtume, samia sautan, akasikia sauti minas samai, kutoka mbinguni. Farafaa ra'sahu, aliposikia sauti upande wa juu akanyanyua kichwa chake kuangalia. Faidha almalaku alladhi jaahu bihirai, akamuona yule malaika aliyemjia kwenye pango la Hira, jalisun ala kursiyin baina samai wal ardi, kakaa kwenye kiti hapo kwenye space baina ya mbingu na ardhi. Hajafika ardhini na kishatoka huko mbinguni, yuko katikati hapo, kakaa juu ya kiti. Kamuona kwa umbo lile lile alilomuona nalo siku ya kwanza. Faarahu sallallahu alayhi wasallam min ru'yatihi arruba walfaza, Mtume alipoona kitu hicho akajawa na uoga na mfadhaiko, sema mambo gani tena haya? Fajaa ila ahlihi, akaja kwa mkewe nyumbani. Faqala, akamwambia mkewe, dathiruni dathiruni, nifunike nifunike. Yani na hiyo mara ya pili pia kuona kitu si cha kawaida, katishika. Akarudi kwa mkewe akamwambia, dathiruni dathiruni, nifunike nifunike. Fa anzala Allahu, Allah akamteremshia aya, ya ayyuhal mudathiru, ewe uliyejifunika, qum faandhir, si wakati wa kulala lala huu, anza kazi yako mara moja, wajibika. Qum, simama kutoka kwenye kitanda chako, faandhir, uanze kazi ya kuwaonya watu, wafikishie ujumbe. Qala al-Qurtubi, mwanachuoni Qurtubi amesema, wa fi hadha nidai, aina ya wito uliotumika kuitwa mtume, kuitwa huku alikoitwa mtume, mulatafatan fil khitabi, alikuwa anaongeleshwa lugha nyepesi, lugha ya upole, hakukemewa, hakufokewa, kaitwa kwa wasifu wa hali aliyokuwa nayo, akaitwa vile alivyokutwa. Upole, maneno ya upole, minal karimi ila alhabibi, maneno haya yanatoka kwa Mola mkarimu, yanaelekezwa kwa mtume wake kipenzi. Idh nadahu, Kwa sababu Allah amemwita mtume wake biwasfihi, kamwita kwa wasifu wake. Walam yaqul ya Muhammad, hakumwita we Muhammad, kamwita kwa wasifu au muonekano aliokutikana nao. Liyastashira lina walmulatafa min rabbihi, ili apate kuhisi maneno aliyopewa ni ya ulaini, kasemezwa kirafiki na Mola wake. Wa mithluhu, na mfano wa neno hili lililotumika hapa, qaulu nabii sallallahu alayhi wasallam li Hudhaifa ibn al-Yamani, ni kama neno alilolitumia Mtume sallallahu alayhi wasallama kumwita sahaba wake Hudhaifa ibn al-Yamani yauma al-Khandaqi, siku ya vita vya Khandaq. Mtume alimwita Hudhaifa ibn al-Yamani, qum ya Numan, qum ya Numan. Numan ni mtu ambaye anasinzia, kwa hiyo kama alikuwa kachoka anasinzia, akamwita kwa hali yake aliyomkuta nayo. Wewe unaisinzia, hebu amka, ondoa usingizi. Ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika, qum faandhir, simama na uonye watu. Wa rabbaka, na Mola wako, fakabbir, mtukuze. Takbiri tulivyozoea ni kusema Allahu Akbar, hiyo ndo takbiri. Lakini haitoshi kuwa unasema tu Allahu Akbar kwa maneno. Kitendo chake ni kwamba hapa duniani kuna wakubwa, na unapoelekezwa jambo na wakubwa au ukikatazwa jambo na wakubwa, umeamrishwa jambo na wakubwa, mara nyingi unakuwa ni mtiifu, unasikiliza na kutii. Sasa na Mtume yeye pale alikuwa ni mtoto, pana wazee wake Maka. Kwa hiyo mbele ya wazee wake yeye atakuwa ni mtoto. Tukija katika masala ya kiutawala, nchi na wakubwa, viongozi wake, yeye atakuwa ni raia, hana amri, hana see, madamu nchi na viongozi wake, pana wakubwa. Kwa sura kama hii, kama wakubwa wanataka jambo fulani, hapana budi wewe uwe ni mwenye kulitimiza. Kama wakubwa hawataki jambo fulani, hapana budi wewe kuacha hilo jambo lisilotakiwa, kwa sababu huna ubavu wa kulazimisha tofauti na wenye nchi wanavyotaka au wazee wako wanavyotaka. Allah kayajua hayo, akamwambia baina yako na mimi asiwepo mkubwa mwingine. Wa rabbaka fakabbir, kama kuna mkubwa, mkubwa mbele yako awe Mola wako tu. Baina yako na Mola wako asiwepo mkubwa, pasiwe na kiziwizi, obstruction, kitakachosababisha ninalolitaka mimi kuleta kwako likwazwe, au mawasiliano baina yangu na yako lazima yawe kwenye ridhaa ya mkubwa fulani. Hapana, mkubwa kwako wewe ni Mola wako tu. Kwa hiyo tukisema Allahu Akbar au ukisikia Allahu Akbar kama tunavyoitwa kwenye sala kwa kupitia adhan, kila ulicho nacho kikubwa unachokiona kwenye mali yako na mambo mengine, hicho ni kidogo, unatakiwa ukiweke pembeni, uitikie uwito wa yule aliye mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndo maana ya kuambiwa warabbaka fakabbir, usije ukaweka baina yako na mimi mkubwa yoyote. Mola wako ndo awe mkubwa kuliko mkubwa yoyote. Warabbaka fakabbir, ay azim rabbaka, mtukuze Mola wako, Mola wako ndo awe mkuu kwako. Wa khussahu bitamjidi wa taqdis, na Mola wako ndiye hasa wa kumfanyia kumtukuza na kumtakasa. Mtukuze Mola wako awe mkubwa kuliko wakubwa wote, na umtakase Mola wako dhidi ya yale asiyostahiki kusifiwa nayo wanayomsifia nayo viumbe wake. Wa afridhu bilazamati walkibriyai, na weye kama mtume umpwekeshe Mola wako, yani awe peke yake Mola wako Katika hili suala la kumtukuza, kumfanya kuwa ndiyo mkubwa, mkubwa awe yeye tu. Walkibria, ina suala la hii kibri, ukubwa huu mkubwa, kama ulivyoambiwa kabir, basi Allah ndiye anayestahiki sifa ya kibria. Falaisa hunaka man huwa akbaru min Allah, elewa, hapana aliye mkubwa zaidi ya Allah. Allah ndiye mkubwa kuliko yoyote. Falaisa hunaka, hayupo, man huwa akbaru min Allah, aliye mkubwa kuliko Allah. Kwa hiyo kwa wadhifa uliopewa lisimamie hilo, wewe kiongozi, na watu wamelazimishwa wakutii, kama alivyosema Allah, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote ila nikimtuma mtume wangu nataka watu wamtii kwa idhni ya Allah. Kwa hiyo yeye kama kiongozi alisimamie suala la kwamba hapa duniani mkubwa ni Allah peke yake na hakuna mwingine mkubwa aliyemzidi Allah. Wote wanatakiwa waujue ukubwa wa Allah. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, amri hii wa rabbaka fakabbir, Allah anamwambia mtume wake ukhsus rabbaka bitakbiri, suala la kutukuza, suala la kumfanya mkubwa lifanye mahsusi kwa Mola wako tu. Mola wako ndo mkubwa kuliko mkubwa yoyote. Wa huwa wasfuhu ta'ala bilkibriyai wal azama, na huu ndio wasifu wa Allah mtukufu. Yeye ndo mwenye sifa ya kibri na yeye ndo mwenye sifa ya ukuu. Al-azama, ukuu, ukubwa, na kibri ndo hiyo hiyo ukubwa. I'tiqadan wa qawlan, haya yawemo kwenye moyo wako uitakidi hivyo, na kauli zako useme kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo qawlan wa fi'la, maneno useme na vitendo uonyeshe kwenye vitendo vyako Allah ndo mkubwa kuliko mkubwa yoyote. Kwa hiyo asitokee mkubwa kwamba Allah kakupa agizo akatokea mkubwa akwambia hilo hatulitaki hapa, na wewe ukakubali kumsikiliza mkubwa akakataa. Mkubwa huyu aliyekupa agizo, asitokee mkubwa mwingine akakwamisha agizo la Mola wako. Kwa hiyo kwa maneno na vitendo umtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama dhukirat hadhihi aljumla ba'da al-amri bil-indhari, imekuja sentensi hii baada ya kuamrishwa mtume kuwaonya watu. Kwanza kaambiwa qum faandhir, simama uwaonye watu. Baada ya kupewa amri ya kuwaonya watu ndo ikaja jumla wa rabbaka fakabbir. Hivyo ukiwaonya watu, ndani ya watu kuna wakubwa, lakini asije akatokea mkubwa akawa na sura ya kwamba ni mkubwa zaidi kuliko Allah. Watu wote ni viumbe, Allah ndo muumba wao, wanatakiwa wamheshimu na wamtukuze. Tanbihan, mpangilio huu unatutanabahisha sisi, au tanbihan linnabii sallallahu alayhi wasallam, mpangilio huu unamtanabahisha yeye mtume, simama uonye na Mola wako ndo awe mkubwa zaidi. Anatanabahishwa ala adami iktirathi bilkufari, anaambiwa haruhusiwi kunyenyekea, kutii maagizo ya makafiri ambayo yanakwaza kazi za Allah aliyemtuma. Fa inna nawasil khalaiqa, kwa sababu vichwa vya viumbe, akili za viumbe, ubongo wa kila kiumbe, biyadil jabbari, uko kwenye dhamana ya Allah Jabbari. Kwa hiyo asitokee mwenye akili sana, ana madaraka makubwa sana, ikawa akili yake kamzidi Allah, madaraka yake makubwa kuliko ya Allah, amri zake zifanye kazi kuliko za Allah. Hili ndo alokuwa anatahadharishwa mtume lisije likatokea. Yeye kwake mkubwa awe Allah, wengine wote wako chini yake. Yeye katukuzwa, yuko chini ya Allah. Kwa hiyo agizo likitoka kwa Allah likifika kwake, Akilishusha maana yake linataka utekelezaji tu, asitokewe yeyote mwingine mwenye kimbelembele akahoji akakataa akasema hili hatulikubali. Mola wako ndo awe mkubwa. Fala yambaghi an yubali rasul bi ahadin min alkhalqi. Kwa maneno haya hatakikani mtume kujali agizo la yoyote katika viumbe wa Allah, agizo ambalo akilijali litakwaza maagizo ya Mola aliyemtuma. Juu yake aweko Allah peke yake, na chini yake yeye viumbe wote wanatakiwa watii, kwa sababu yeye katumwa na mkubwa zaidi. Wala an yahriba siwa Allah, wala hatakiwi mtume kuogopa zaidi ya Allah. Kama anaogopa muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anaogopa kuudhi aogope kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya yeye asiwepo mwingine ambaye atakuwa ni kikwazo kutekeleza majukumu aliyopewa. Fa inna kulla kabirin maqhurun tahta azamatihi ta'ala wa kibriyaihi, kila mkubwa katika ulimwengu huu katenzwa nguvu, kamilikiwa, yuko chini ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na chini ya kibri cha Allah subhanahu wa ta'ala. Azama ni uheshimiwa na kibri ndo kibri, ukubwa wa pawa. Kwa hiyo hakuna mwenye pawa akamzidi Allah, hakuna muheshimiwa anayemzidi heshima Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo katika hadithi al-Qudsi. Imekuja hadithi al-Qudsi inasema, al-kibriyau ridai, kibri, sifa ya kibri ni kama nguo yangu ya juu. Allah anasema, kajipigia mfano, kama ana mavazi yake anavaa, basi kibri inakuwa ni guo lake la juu la kutupia tupia lile. Wala azamatu, na uheshimiwa, izari, ni kama nguo yangu ya chini, kama seruni anavaa kutoka hapa kwenda chini. Kapiga mfano, havai nguo, lakini kaongea lugha ya mfano kwa wasifu ambao nyinyi munaujua. Alkibriyau ridai, kibri ni kama nguo yangu ya juu kwa mfano wenu mnavovaa. Wal azamatu, na ule uheshimiwa, izari, ni kama nguo yangu ya chini. Faman nazaani wahidan minhuma kadhaftuhu fi nnari, atakayeninyang'anya moja kati ya hizo nguo zangu mbili akavaa yeye, yani akajifananisha na mimi, kachukua moja kati ya hizo sifa zangu akajipachika yeye, kadhaftuhu fi nnari, huyo mtu nimeshamtupa motoni tayari, yani kishahukumiwa kwenda motoni kabla hajafa. Na kwa mifano yetu ya duniani tunaona hayo kwamba huwezi kushona joho kama lile la spika, sema lile linapendeza linanifaa, shona kama lile na rangi zile zile, halafu udunde mitaani, au hujaambiwa umeikashifu nchi. Au shona nguo za jeshi combat, tia na buti, tembea tu hapo hatua mbili tatu, wakuone wenyewe, zile ni nguo zao. Mmefahamu eh? Sasa na Allah ana sifa hazistahiki kukaa mahala pengine popote zaidi ya kwake yeye. Ukivaa hizo sifa, yani yeye anakutia motoni tu. Kwa hiyo Mtume kafundishwa hivyo, asije akajalia baina yake yeye na Mola wake kuna mkubwa anaye uwezo wa kutaaradhi maagizo aliyopewa na akafanya tofauti na alivyotakiwa. Ya ayuhal mudathiru, ewe uliyejifunika, qum faandhir, simama na uanze kazi ya kuonya watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako ndo awe mkubwa zaidi kuliko wakubwa waliopo wanaopatikana ardhini hapa. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako ziwe safi. Neatness ni jambo muhimu, unatakiwa uwe smart, hasa ukiwa mtu mwenye hadhi kama hivyo ya uongozi. Sasa alafu uwe mchafu mchafu, muonekano wa ovyo ovyo. Wa thiyabaka fatahhir, kuwa msafi wa nguo zako. Toka hapo Mtume alikuwa msafi, lakini kwa aya hii kuna mafunzo na kwa umati wake pia.
Wa thiyabaka fatahhirha, nguo zako fanya ziwe safi muda wote. Minan najasati, ziepukane na najisi. Walmustakdhirati, na mambo ya uchafu uchafu, zisiwe na takataka. Nguo ziwe safi, zisiwe na najisi wala taka. Fa innal mu'min, kwa sababu mu'min tayyibun tahiru, mu'min anatakiwa awe mzuri wa tabia yake na awe msafi kwenye muonekano wake, ndo mu'min. Fa innal mu'min, hakika ya mu'min, tayyibun tahirun, anatakiwa awe mzuri na awe msafi. Kwa hiyo wewe uonyeshe mfano wa usafi. La yaliqu minhu an yahmila alkhabatha, hafanani mu'min na kubeba takataka na uchafu uchafu wa tabia na uchafu wa hisia. Qala Ibn Zaidin, amesema mwanachuoni Ibn Zaid, kana almushrikuna la yatatahharun, washirikina walikuwa wachafu, hawajui tohara. Yani unamkuta mtu msafi wa nguo, lakini akienda kujisaidia kesha utupu wake anarejesha ndani hivyo hivyo, na mwili hauko hivyo. Ukishaenda haja ndogo, kuna vitu vinabaki kwenye urethra, vinadondoka kidogo kidogo. Baada ya muda tu utasikia kimedondoka, kimeingia kwenye nguo. Sasa msafi unamuona kapiga pasi, anang'ara, kajipiga perfume, lakini mchafu kimaana. Mumin hatakiwi awe hivyo, awe msafi hasa maanawia na hisia, awe msafi. Faamarahu taala, kwa sababu ya tabia ya watu wake na tabia za watu wetu wa sasa. Ana suti ya bei mbaya, lakini hanawi mavi, hujipangusa kwa karatasi, ndio ustaarabu wake. Hanawi mkojo, akishamaliza haja yake anatia tu, unadondoka kwenye chupi. Sasa unamuona mzuri msafi, lakini mchafu, ana najisi, ana hadathi. Faamarahu Allahu taala, kwa sababu washirikina walikuwa hawajali habari ya usafi, Allah akamwamrisha mtume wake an yatatahara, yeye mwenyewe ajue tohara na awafundishe watu wake tohara. An yatatahara wa an yutahira thiyabahu, yeye mwenyewe mwili wake awe tohara na nguo zake ziwe safi, ndo alivyoamrishwa. Waqala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, kunniya bithiyabi anil qalbi, neno wa thiyabaka Ibn Abbas kasema ni kinaya, hakukusudiwa nguo zake kama nguo anazovaa, ni kinaya anil qalbi, umekusudiwa moyo wake. Moyo wa mtu ndio unaomfanya aonekane kasitirika, kavaa nguo, au hakusitirika, yuko uchi. Wako watu wanaonekana wana haiba, waheshimiwa, watukufu, wasomi, lakini mambo wanayoyafanya, kashfa walizonazo zinawafanya wasionekane na heshima. Nyoyo zao ni chafu, hawana murwa katika maisha ya kawaida. Kwa Ibn Abbas anasema hii thiyab sio nguo za mwilini anazovaa, lakini ni kinaya imetumika kwa kumaanisha moyo wake. Wal maana, na maana ya wathiyabaka fatahir wa qalbaka fatahir, moyo wako uwe ni moyo safi. Unasafisha nini kwenye moyo? Minal ithmi wal maasi, usafishe moyo wako na makosa ambayo ukifanya unapata dhambi, na maasi, kwamba unafanya jambo ambalo sivyo alivyotaka Mola wako. Unatakiwa uwe mtu safi wakati wote. Wastashhada biqaulihi, wastashhada au wastushhida biqauli Ghailan, tunapata ushahidi wa kwamba neno thiyab ni kinaya kwenye kauli ya Ghailan aliyosema, inni Wa inni bihamdillahi la thauba fajir labistu, la thauba fajirin labistu wala min ghadratin ataqannau. Ni maneno ya ushairi. Wa inni bihamdillahi, na mimi namshukuru Allah kwa sifa za Allah, la thauba fajirin labistu, sijavaa nguo za makosa, nguo za maasi, yani moyo wangu uko safi, ninachunga heshima yangu. Wala min ghadratin ataqanna, wala tabia za khiana, kuwaendea watu kinyume sina, nimeepukana nazo. Kwa hiyo kamaanisha yuko msafi moyo wake, sio usafi tu wa nje wa kuonekana kwa nguo. Yaqulu al-arabu, Waarabu huwa wanasema fulanun tahiru thiyabi, fulani ni msafi wa nguo zake, fulani kavaa nguo safi. Au naqa thiyabi au naqiyu thiyabi, fulani ni msafi wa nguo, anapokuwa ni mtu mwenye murwa na tabia njema. Yuriduna, wakisema hivyo Waarabu huwa wanakusudia wasfahu binnaqai min almaaibi, wanayemsifia fulani ana nguo safi, wanamsifia kwamba kaepukana na mambo ya aibu, ni mtu mwenye murwa na tabia njema. Wadhamimu sifa, pia huwa kaepukana mbali na sifa za kulaumiwa au sifa zinazomfanya aumbuliwe umbuliwe. Watu wote wana appreciate humanity yake, ni mtu ambaye ana murwa, anaonekana, basi wao wanasema fulanun tahiru thiyabi, fulani ana nguo safi, akiwa na tabia njema. Wayaquluna, na pia Waarabu huwa wanasema fulanun danasu thiyabi, kinyume chake yani tahiru thiyabi, akiwa mtu mwema. Na wakisema fulanun danasu thiyabi, fulani ana nguo chafu, wanamaanisha kinyume chake. Idha kana mausufan bil akhlaqi dhammiya, wanayemwambia ana nguo chafu huwa ni mtu ambaye anasifiwa na tabia mbovu, tabia chafu. Qala Razi, mwanawachuoni mwingine Fakhru Razi, wasababu fi husni hadhihi alkinaya, sababu ya kutumia kinaya hichi kizuri, anna thauba, hakika ya nguo, kashai lmalazim lilinsan, kashai lmulazim lilinsan, nguo ni kitu cha lazima mwanadamu awe nacho. Hakuna mwanadamu atakurupuka nyumbani mwake akatoka kama alivyokuwa kalala, hana nguo. Hata awe kafiri, nguo binadamu akitoka nje lazima awe nayo. Kwa hiyo na tabia njema kwa mtu mwenye murua lazima awe na tabia njema. Kwa hiyo moyo wake ukiwa msafi atakuwa ni mwenye tabia njema zinazokubalika kwenye watu. Falihadha sabab, kwa sababu hii, jaalu thauba kinayatan anil insani, ndio maana Waarabu wakaijalia nguo kuwa ni kinaya ya moyo wa mwanadamu. Na Qur'ani kwa sababu imeshuka kwa lugha ya Kiarabu na ada na dasturi zao, yale maneno wanayoyatumia na Allah huwa anayatumia yale yale, kama alivyosema kwenye sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, sijatumapo mtume yoyote katika mitume niliyowatuma, ila nikimpa mwongozo wangu huwa ninampa kwa lugha inayotumiwa na watu wake pale alipozaliwa, jamii anayoishi nayo, lugha inayotumika pale ndo lugha anayopewa huyu mtume kitabu chake, ili atakachokifikisha watu wakifahamu vizuri, kipo kwa lugha yao. Kwa hiyo ada hizi kwenye lugha ya Kiarabu ni za kawaida, na Allah akileta maneno yake huwaletea kwa dasturi yao, lugha yao, utamaduni wao kama walivyozoea. Faqalu, wakasema, kwa sababu kinaya, nguo imefanywa ni kinaya, Cha moyo wa mwanadamu. Faqalu, wamesema almajdu fi thawbihi walifatu fi izarihi. Almajdu, utukufu, fi thawbihi, uko nguoni mwake. Kwa maana hiyo tuliosema uko moyoni mwake, moyo wake unaakisi utukufu alionao. Walaifa fi izarihi, na ifa ile heshima, unyenyekevu, fi izarihi, iko katika izari. Izari pia ni nguo ya chini, rida nguo ya juu, izari ni nguo ya chini. Kwa hiyo ni maneno yanasomeka kama nguo, lakini yanamaanisha utu wa mtu kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo hizo ndo maana mbili. Wathiyabaka fatahir, ukiitafsiri kama ilivyo itakuja maana yake nguo zako zisafishe, lakini kwa mchanganuo huu wa ndani unamaanisha mtu awe niti kwenye tabia yake, moyo wake uwe safi, analoliongea kinywani liwe linatoka moyoni. Na mtu anayeongea neno linalotoka moyoni, athari yake inakwenda kwenye moyo wa msikilizaji. Lakini anayeongea maneno yanatoka mdomoni yanaishia masikioni mwa msikilizaji, wakishaondokana haipatikani athari yake. Neno likitoka moyoni, likiingia moyoni, athari yake inapatikana. Lakini likitoka mdomoni litamalizikia sikioni, alafu wakimalizana kila mmoja kama alivyokuwa, hapatikani athari yoyote. Aya ifuatayo Allah akasema warujza fahjur. Arrujzu ni uchafu. Warujza fahjur, uchafu uhame. Hijra ni kuhama. Kwa hiyo warujza fahjur, achana kabisa na masala ya uchafu. Yani utriki ibadat al-asnami, achana na ibada ya masanamu. Ibada ya masanamu ndio imeitwa rijzun. Utruki ibadat al-asnam wal awthan, achana, kaa mbali na ibada za masanamu. Sanamun linakuwa limetengenezwa kwa madini kama hivyo chuma, shaba, dhahabu. Na wathan inakuwa ni kitu cha kufinyanga au cha kumimina. Tunaweza kuchukua dongo la udongo na chokaa tukatengeneza mota tukaimimina tukaishape likawa sanamu. Hii itakuwa ni wathan, na yakawa mengi ndio yanaitwa authan. Wala tukaribuha, wala usivikaribie vitu hivi. Wanaviadhimisha watu wako wenyewe, wanasema ndo miungu yao, lakini wewe hivi vitu kaa navyo mbali. Warujza fahjur, uchafu huu wa kuitakidi vitu visivyokuwa miungu vikaitwa miungu, kufanya ibada kwa vitu hivyo, haya mambo wewe achana nayo. Na akiambiwa yeye mambo aachane nayo, toka hapo hakuwa mtu wa mambo hayo, lakini kapewa jukumu asimamie, awahamishe watu kwenye ibada hizo, awaelekeze kwenye ibada ya kumwabudu anayestahiki kuabudiwa, kama alivyoambiwa Nabii Ibrahim, antahira baitiya litaifina walakifina warukai sujud, hii nyumba yangu mlioijenga isafisheni, litaifina, kwa watakaofanya tawafu, walakifina, na wakaazi wa hapa, warukai sujud, na watu wataokuja hapa kwa ajili ya ibada wakasali wakarukuu na kusujud. Wao wameambiwa walisimamie suala la kwamba mahala pale patumike kwa lengo lililokusudiwa, wasiruhusu mahala pale kutumika tofauti na ilivyokusudiwa. Ibrahim na mwanawe Ismail. Kwa hiyo na mtume wetu ameambiwa hivyo, ahakikishe anapiga vita ibada ya masanamu. Qala Ibn Zaid, amesema mwana wa chuoni Ibn Zaid, arrujzu, hili neno rujuz, alalihatu allati kanu yaabudunaha, ni miungu ambayo Makureshi jamaa zake mtume walikuwa wanaiabudia, na ilikuwa mainly ni masanamu tu. Faamarahu, kwa hiyo Allah akamwamrisha mtume wake an yahjurha, aihame miungu hiyo, asiikurubie. Fala yaatiha wala yuqarribuha, asiiendee miungu hiyo wala asiikaribie. Kwa hiyo na yoyote atakayemfuata huyu mtume anatakiwa ajue msimamo wa kiongozi wake. Miungu hii kwetu sisi marufuku, kwetu sisi ni najisi. Sasa ugomvi ulikuwa hapo, kwa nini mnapinga ibada ambazo wazee wetu walikuwa wanafanya? Achaneni na hiyo kampeni ya Muhammad, rudini kuabudu dini ya wazee wenu. Na hawa walipojua ukweli na aya zenyewe ndo zinaelekeza kama hivi, wanasema ila hilo sisi hamturejeshi kwenye ushirikina baada ya kwamba Allah katutoa huko. Waqala al-Imamu al-Fakhr, Imam Fakhr Razi naye amesema arrujzu, neno rujz ismun lilqabihi almustakdhiri karrijs. Rujz ni jina linapachikwa kwenye kitu chochote kibaya kichafu. Kitu chochote kibaya kichafu kinaitwa rujz. Karrijs, kama neno rijs, innahu rijsun, huu ni uchafu. Qala taala, Allah mtukufu amesema fajtanibu rijsa min al-awthani. Aya nyingine imetaja maneno yote mawili, fajtanibu rijsa, kaeni mbali na masala ya uchafu, minal awthani, ya kuabudia masanamu, ya kufinyanga finyanga. Wa qawluhu, na pia kauli yake Allah, warujza fahjur, kama ilivyo hapa warujza, haya masala ya uchafu wa tabia, fahjur, ya hame, achana nayo. Kalamun jamiun limakarimi alakhlaqi, maneno haya mawili rijzun au rijsun ni maneno yaliyojumuisha tabia njema. Kisichokuwa cha tabia njema kitakuwa ni rijsun au rijsun. Kaannahu qila lahu, kwa aya hii warujza fahjur ni kama kwamba mtume hapa kaambiwa uhjuril jafaa, mambo ya uchafu uchafu, maovu maovu yote achana nayo. Wasafaha, tabia za kipumbavu pumbavu zote kaa nazo mbali. Asafihu ni mtu mpumbavu, kwa hiyo mambo ya upumbavu achana nayo yote. Wa kullu qabihin, na kila kitu kibaya kaa nacho mbali. Wala tatakhallaqu bi akhlaqi haulai lmushrikin, usijipambe na tabia chafu za hawa washirikina. Usije ukasema hawa wazee wangu, lakini ndo wakubwa wa mji na mimi ni raia hapa, mi hapa ni mtoto, kuna wazee wangu, mambo mengine lazima niwe na watu. Hapana, haya mambo kaa nayo mbali, wewe na watakao kufuata. Walmuradu bilhijra, na muradi wa kuambiwa fahjur, muradi wa hijra hii al-amru bilmudawamati ala dhalika alhujrani, anaamrishwa sio ajitenge na hivi vitu kwa muda tu, iwe ndo tabia yake ya kudumu. Hivi vitu maisha yake yote aachane navyo, asije akaonekana kufanya vitu kwa sababu tu vipo mjini, wakubwa ndo wanavipenda, wamesimamia, wanaamrisha. Kitu chochote ambacho dini yako haikubaliani nacho, basi wewe achana nacho, kwa sababu aliye juu yako mkubwa wako ni Allah peke yake. Kama yakulu almuslim, kama anavyosema Muislamu wa kawaida, ihdina sirata almustaqim, Mola wetu tuongoze njia iliyonyooka, kwenye Suratul Fatiha aya ya 6. Laisa maanahu annahu laisa ala alhidaya, Muislamu anapoomba Mola wangu niongoze njia iliyonyooka, haina maana ya kwamba bado hajaipata hiyo njia, hajaongoka. Bal, lakini maana yake, bal almuradu, makusudio ya kusema hivi, thabitna ala hadha alhidaya, tupo kwenye muongozo wako, tunakuomba ututhibitishe hapa kwenye muongozo, maana uwezekano wa kutoka hapo upo. Kwa hiyo kila siku unaomba Allah akuongoze kwenye njia iliyonyoka, na kesha kuongoza kwenye njia iliyonyoka, lakini maana yake akudumishe hapo, zisije zikatokea sababu za kutoka. Mwingine hutoka mara ukasikia akapewa kanisa, kesha kuwa Mkristo, kafata pesa, kazidiwa nguvu, hoja na watu washirikina, akatoka kwenye uongofu akenda kwenye mambo ya dunia.
Pengine labda moyo wake umemwambia ngoja nende nipige hapa kidogo, alafu nitastaghfiru baadaye, na asipate fursa ya kustaghfiru mpaka akamalizia huko. Kwa hiyo anaambiwa hichi kitu dumu nacho, iwe ndo maisha yako, achana na mambo haya yasiyofaa, machafu machafu yote na ya kipumbavu, achana nayo. Warujza fahjur wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo lenye neema kwa watu, usineemeshe watu. Tastakthir, kwa kutaka wewe kipato uongeze income. Wala tamnun tastakthir, usifanye jambo ambalo kwa watu ni neema, umewasaidia, umewaongoza. Tastakthir, wewe ukataka mrejesho kwao, upate kingi. Sema hii kazi sasa mimi hapa ndo nichume kwa migongo ya hawa, nimewapa na wao wanipe. Usifanye hivyo. Wala tu'ti nnasa ataan, maana yake usiwape watu chochote utakachowapa chenye manufaa nao. Watastakthirahu, wewe kwa hicho ukawa unatengeneza njia ya kupata zaidi, kwamba utoe wakupe. Lianna alkarima, kwa sababu mkarimu, yastakbilu ma yuti wa in kana kathira, mtu mkarimu yastaqillu ma yuti. Lianna alkarima, kwa sababu mtu karimu, yastaqillu ma yuti, kile anachokitoa hukiona kidogo, wa in kana kathira, hata kama katoa kingi, lakini mtu mkarimu akitoa huwa katoa. Kama akasema liajli llahi, kwa ajili ya Allah, inakuwa ni kwa ajili ya Allah. Liwajhi llahi alkarim, nataka radhi za Allah mtukufu, basi atake hizo radhi tu, asiangalie kwenye alichokifanya nyuma yake apate chingine zaidi. Wati ataan, wati ataa man la yakhafu alfaqra, Mola wake anamwamrisha mtume wake, wati ataan, ukiwapa watu wape kuwapa ambako man la yakhafu alfaqra, uwape upeaji utoaji wa mtu asiyeogopa ufakiri. Sasa mimi kila siku wanakuja niwape niwape, mimi mwenyewe sasa itakuwaje? Usiangalie itakuwaje, wewe fanya. Umetolewa kwa ajili ya watu, basi fanya kazi kwa ajili ya watu. Aliyekutuma ndo anakulipa wewe, usitake wao wakulipe, ndo maana yake. Waqala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, la tu'ti atiyatan, usije ukatoa chochote unachokitoa kwa ajili ya watu, taltamisu biha afdal, ili wewe upate kilicho bora zaidi kuliko ulichotoa. Maana ninakupa hichi nakusaidia hapa, lakini alafu na mimi nina jambo langu nataka uje unisaidie. Ushalenga kwamba madam nimemfaa wakati wa dhiki yake, na mimi nataka akirejeshe nilichompa kwa maslahi yangu ya baadaye. Usifanye hivyo. La tuti atiyatan, usitoe unachokitoa kuwapa watu, taltamisu biha afdala minha, kwa kutaka uje upewe bora kuliko ulichotoa. Ndio hiyo tastakthir, usitake kuongezewa. Bimaana, kwa maana ambayo la tuti shay'an, usitoe chochote kuwapa watu, lituta akthara minhu, ili baadaye na wewe uje upewe kingi kuliko hicho. Usifanye hivyo. Wasarra nabiyu sallallahu alayhi wasallama an yakuna al-ataa khaliyan an intidhari al-aud au al-iwada taafufan wa kamalan. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ndo ilikuwa tabia yake. Hivi ndivyo alivyolelewa na alileleka, kama alivyokuwa anasema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, adabani rabbi, Mola wangu amenifundisha adabu, fa ahsana taadibi, kwa hiyo nina adabu nzuri, kanifanyia vizuri kwenye kuniadibisha kwangu, nina adabu. Kwa hiyo mafunzo haya Mtume alikuwa anayafanyia kazi. Alikuwa ni mtu mkarimu, anacho alichonacho, alimkuja kuomba anatoa, Haogopi ufakiri wala hataki badala ya alichotoa kwamba arejeshewe chengine baadaye. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu huyu mtume sallallahu alayhi wasallama ma'murun bi ashrafil adabi, ameamrishwa kusimamia adabu bora zaidi, tukufu zaidi, wa ajalil akhlaqi, na awe na tabia zilizotukuka, tabia zenye kung'ara. Na kwa mwisho kwa leo tumalizie na aya hii, walirabbika fasbir. Kazi na majukumu uliopewa yana changamoto zake, ni kazi ngumu, lakini kuwa na subira. Walirabbika fasbir, kuwa na subira kwa ajili ya Mola wako. Yani isbir ala adha qaumik, watu wako watakuudhi sana, lakini vumilia maudhi ya watu wako, ibtighaa wajhi rabbika, kwa kutaka radhi za Mola wako. Kwa leo tunaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththiru, ewe uliyejifunika funika, qum faandhir, simama na uonye watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na moyo wako usafishe, uwe mtu msafi. Au kama ilivyo maneno, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zisafishe, zitaharishe. Warujza fajur, na uchafu huu wa itikadi na ibada achana nao, kaa nao mbali. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo lenye maslahi kwa watu ili wewe uongezekewe upate kingi. Walirabbika fasbir, na kuwa na uvumilivu, subiri kwa ajili ya Mola wako. Yani kazi ngumu, ina matatizo, maudhi tele, lakini vumilia yote kwa ajili ya Allah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.